Hayavumiliki. Kuna mambo ambayo kabisa hayavumiliki. Watu wanachelewa chelewa kuja, walipaswa kuwepo hapa lakini hawajafika. Mko wapi? Eh?
Mwalimu, usafiri, daladala zinasumbua.
Usafiri wa wapi? Daladala za wapi?
Mimi nakaa Gongo la Mboto mwalimu.
Ingekuwa hata unakaa Gongo la mbali, kwa nini umechelewa kufika?
Ni daladala, nimeamka mapema saa 10 mwalimu.
Nyinyi wanafunzi mnaosoma shule za kata mnasumbua sana.
Mwalimu naomba unisamehe.
Angalia huyu mzungu mwingine anakuja.
Shikamoo mwalimu.
Pita huku.
Mwalimu naomba unisamehe.
Sasa.
Pita hapa.
Shikamoo mwalimu.
Samehe mwalimu.
Shikamoo ndo nini? Kuwa nayo upate ya kwako.
Ndio.
Samehe mwalimu.
Ninyi hamjasikia kwamba elimu bure form 5 mpaka form 6?
Ndio maana nimechelewa mwalimu, kwa sababu jana baada ya kusikia yale tangazo la kufutwa kwa ada, nyumbani hatukulala, tumelala saa 8 za usiku mwalimu.
Yaani pamoja na ada kufutwa nyinyi mmechelewa.
Mwalimu, naomba unisamehe kwa sababu jana nyumbani kulikuwa na sherehe.
Aha.
Tulipiga mziki usiku kucha kushangilia ada bure.
Mziki ulikuwa kwa ajili ya nini?
Mimi nawakilisha, ni mmoja kati ya wanafunzi ambao nimetoka sekondari ya kata, nimemaliza kidato cha 4.
Aha. Aha.
Wazazi wangu walikuwa wanahangaika sana kutafuta ada.
Aha.
Sasa jana tukasikia kwamba mpaka kidato cha 5 na 6 ni bure. Kwa hiyo tumekesha tunapiga mziki usiku kucha. Mwalimu, naomba unisamehe.
Kaa.
Asante mwalimu.
Wewe mtoto akishua, kwa nini wewe umechelewa?
Mwalimu, unajua jana baada ya bajeti kutangazwa tulikuwa na kikao pale nyumbani cha familia kuweza kuangalia namna gani, kwa sababu familia imepata ahueni.
Aha.
Kwa hiyo tulikuwa tumekaa pale familia nzima kuangalia sasa ile pesa ambayo tulikuwa tuitumie kwa ajili ya ada form 5 na 6 tunaipeleka kwenye miradi gani ya maendeleo. Kwa hiyo tulikuwa tunabishana pale. Aidha
Kwa hiyo mlikuwa mnajadiliana kwamba fedha ambayo ilikuwa ikusomesha ya form 5 na form 6 iende kufanya mambo ya maendeleo.
kwa mfano miradi ya kuku, mbuzi na vitu kama hivi.
Haya, kaa hapo.
Sawa, asante mwalimu. Asante.
Msirudie tena hapo.
Sawa mwalimu.
Sawa sawa mwalimu, sawa sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa uangalie kwa.
Mwalimu, shikamoo.
Asante. KIJAH vipi?
Poa mwalimu.
Pije?
Mwalimu, hatujambo na familia inakusalimia sana.
Familia inanisalimia.
Nakusalimia.
Baada ya ada kufutwa familia inanisalimia.
Mama Ethan anakusalimia sana kwamba sasa ni mteleleko. Kama si mteleleko ni mseleleko.
Mwalimu leo, mwalimu mimi si unajua hesabu nakuaga siziwezi sana. Lakini mwalimu naamini kuanzia sasa hesabu na masomo yote ya sayansi nitatoboa.
Utatoboa. Kwani uko na stress ya nini sasa?
Nitatoboa mwalimu. Nilikuwa naona stress kwa sababu nikienda nyumbani huku baba anaanza kuniambia ada hakuna, kusoma usomi.
Ndio.
Najitahidi kusoma lakini anani stress. Ada hakuna, kusoma usomi. Sasa hivi baba hata ni stress tena kwa sababu ada bure. Yeah, kwa hiyo naamini hata ni stress.
Hili jambo unalichukuliaje baada ya serikali sasa kutoa elimu bure kuanzia form 1 mpaka kidato cha 6? Kuanzia shule ya msingi kwanza mpaka kidato cha 6.
Shule ya msingi.
Yaani sasa hivi mwalimu, inabidi tubadilishe tu mentality katika familia zetu sasa. Kwamba walimu walikuwa wanazungumzia sana kuhusiana na issue ya ubora wa elimu. Kwa hiyo tukapendekeza katika maongezi yetu jana usiku ni familia. Tukasema kwa sababu madarasa miundombinu tunayo kwa sasa hivi, kile kiwango ambacho wanafunzi walikuwa pengine waichangie serikali kidogo kwenye ada ya form 5 na 6, basi kiasi fulani kama si chote wahamishiwe walimu zaidi kama motivation.
Okay. Okay.
Ili walimu pia waweze kutoa elimu bora, kwa sababu mwalimu anapommotivate anapata moyo zaidi wa kufanya vitu ambavyo pengine vinakuwa ni extra mile mwalimu. Ndio.
Kumekuwa na wanafunzi watoto wa kike wanapofaulu form 4, mzazi anasingizia hana hela ya kumsomesha form 5 na form 6, kwa anampeleka kwenda kuolewa. Wewe umelipokea je hili jambo?
Kimsingi mimi jinsi ambavyo nimelipokea nikiwakilisha mabinti wengine ambao tumekuwa tukikosa elimu kwa kisingizio cha ada. Sasa hivi na kama pia kwa kuongezea hapo hapo, ilikuwa inaonekana sisi watoto wa kike hatuna faida ya kusomeshwa kwa sababu ya mazingira hayo magumu ya ada.
Ndio.
Kwa hiyo watoto wa kiume wenzetu wanasomeshwa kupunguza tu mzigo. Kwa hiyo tunatafuta visingizio. Kwa hiyo baada ya serikali ya awamu ya sita kupitia rais wetu, wakiongozwa na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile Mheshimiwa Waziri wa Fedha na serikali yote kwa ujumla, mimi niseme sasa hivi sisi watoto wa kike tutaongeza kasi ya kwenda shule.
Ndio. Ndio.
Yaani kwa maana wazazi wataendelea kuhamasika kutupeleka shule kwa sababu wanajua ule mzigo wa ada ambao wakati mwingine tulikuwa tunarudishwa shule kwa sababu ya ada. Hakuna mwanafunzi ambaye alikuwa anarudishwa shule kwa sababu hajaenda na hela ya kula shule. Hakuna mwanafunzi ambaye alikuwa anarudishwa shule kwa sababu hana hela ya kununua ice cream. Ila tulikuwa tunarudishwa kwa sababu hakuna ada. Kwa hiyo sasa hivi sisi wanafunzi tutakuwa tunaenda shuleni Kwa amani. Nazungumzia sisi wa kidato cha 5 na 6. Kwa sababu kimsingi tulikuwa tunajiona kama vile tumetengwa. Wenzetu darasa la kwanza mpaka form 4 wamefutiwa ada. Lakini sisi darasa kuanzia kidato cha 5 mpaka cha 6 tunalipa ada, na wakati mwingine umefaulu kwenda kidato cha 5, lakini huwezi kuendelea na masomo kwa sababu hakuna ada. Kwa hiyo sasa hivi mimi nikiwakilisha wanafunzi wenzangu, sisi hasa sisi ambao tunatoka mazingira magumu, hii kwetu ni neema, hii kwetu ni sukari.
Mwalimu, sasa safari hii walimu wote watakuwa na furaha, lakini furaha kubwa sana itakuwa kwa wazazi wetu, watanenepa. Wazazi wetu watanenepa.
Stress inapungua. Hivi toka 2020 ngapi sasa mwaka huu?
Na
Toka mwaka 2020 ngapi?
huu mwaka 2022.
Ni 22
2022. Tukifika 2040 huko, sinawezekana hadi chuo kikuu ikawa bure.
Ndio. Kuna uwezekano huo. Nani alikuwa anafikiria mwalimu kwamba tutapata elimu bure kuanzia darasa la kwanza mpaka form 4?
ndio tunapoelekea,
Lakini jana tena tumeongezewa. Ina maana na stage inayokuja mwalimu itakuja mpaka chuo kikuu. Na itafika sehemu pengine baada ya chuo kikuu wale ambao hawajapata kazi watalipwa. Sasa mwalimu, mbona unacheka? Ina maana mawazo yangu mimi ni ya kipumbavu.
ambao
Umewaza mbali sana, umewaza mbali sana.
Ndio mwalimu.
Si itakuwa kila mtu akimaliza chuo atakuwa atafuti kazi, kwa sababu anajua hata asipotafuta kazi atakuwa analipo nyumbani.
Hapana, ni kwa muda fulani tu.
Labda miaka mitatu ya kwanza kukusustain wakati unatafuta kazi.
Ewa.
tunapewa posho,
Unapewa posho.
tunakupa posho ya kukosa kazi, ya kukaa nyumbani
Ni kama ilivyokuwa Libya enzi za Muammar Gaddafi kwamba ukitaka kuoa unalipiwa mahari alafu na kianzio cha maisha. Kwanza advance.
Unapewa advance.
ili mabinti wote wawe wameolewa.
Hapana, ili familia kidogo isiyumbe. Mama sio akaangalia mtu anapita na gari nzuri kule akaanza kutamani wakati yuko katika ndoa.
Okay. Bwana, kwenye magazeti
Sasa mwalimu tunaweza tukanywa chai yako kwa sababu una furaha.
Kwa hiyo
leo tunafundisha kwa furaha kwa sababu tunakuwa wanafunzi kwanza wana amani.
Tunaomba tunywe chai yako mwalimu.
Mwalimu,
Ndio.
Mwigulu unajua maana yake?
Mwigulu.
Mwigulu kwetu sisi kwa Kisukuma, nikiwawakilisha Wasukuma wengine akina PJ, maana yake ni mtu ambaye yuko juu, yani uko juu.
Ndio.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwigulu uko juu kama jina lako.
Oli kuigolia.
Lakini sifa nyingi sana ziende kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye yeye ameonyesha kwamba yeye ni mama.
Yes.
Unajua kuna tofauti kati ya mama na baba. Hatusemi baba hana huruma, hatusemi baba ni mbaya, lakini mama ana utofauti mkubwa sana. Kwa hiyo mama ameonyesha, ameona kwamba watoto wa kidato cha 5 na 6 wanaacha shule, wanashindwa kwenda shule, wengine inabidi tu tubaki nyumbani tupate mimba, tuanzishe familia. Lakini mama kwenye hili ameupiga mwingi sana. Mimi nikiwakilisha wanafunzi wenzangu wa kata, namshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Jana bajeti ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imesomwa kwenye Bunge, na pia kule Zanzibar, visiwani Zanzibar bajeti ilisomwa, na nchi nyingine jumuiya za Afrika Mashariki bajeti zilisomwa.
Ndio mwalimu. Ndio mwalimu. Ndio mwalimu.
Kongo imesomwa?
Kongo ndo sijapata uhakika mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo tutaangalia.
Nimefuatilia lakini bado sikupata updates. Nataka niongee na Wakongo huko walioko kule, watatusaidia.
Ndio.
Macho na masikio yalikuwa sambamba kutaka kujua yaliyomo yamo ama namna gani vipi siku ya jana.
Ndio.
Kwenye gazeti Habari Leo wameandika bajeti ya wananchi. Jana tulikuwa tunazungumza hapa kuhusiana na bajeti ya wananchi ni ipi.
Ndio.
Hapa anasema serikali yaanika unafuu wa kodi, kubana matumizi. Mwigulu ampongeza Samia, ahimiza kulipa kodi. Unajua watu wengi sana hawajajua historia kwa nini ili begi huwa inatumika na lazima linyanyuliwe.
Labda mwalimu tufafanulie kidogo kuhusiana na begi.
Karne ya 15 kule bajeti ni neno ambalo limetolewa kutoka kwenye neno la Kifaransa linaitwa budget.
Ndio. Umeandika?
Budget.
Unaandika?
Andika hii somo la historia.
Naandika.
Bujeti.
Yes.
Sawa mwalimu.
Yaani bugete.
Aha.
Unanielewa hapo?
Ndio.
Ndio neno lilikuwa linatumika pale, ni kifuko kidogo cha ngozi cha kuhifadhia fedha.
Bugete.
Budget.
Kifuko kidogo cha ngozi.
Budget.
Kifuko kidogo cha ngozi cha kuhifadhia fedha.
Ndio mwalimu. Sawa.
Walikuwa wanatumia kama kikoba vile.
Lakini lazima mwalimu kiwe cha ngozi.
Kinaweza kiwe cha ngozi.
Sawa mwalimu.
Unaona?
Ndio.
Mtu akitaka kuchukua matumizi yake kidogo kidogo, alikuwa anafungua kale kalikuwa kana kamba hivi. Uliwahi kuona nyinyi wakati mko sasa hivi mko form 5.
Ndio.
Wakati mko shule ya msingi, mlikuwa na vile vibegi vya Adidas.
Ndio.
I mean nilikuwa nacho cha Puma.
Vile vya hivi vya kuvuta vile.
Ehe. Sasa bajeti ilikuwa unaweza kufungua kwa hivi. Au
Oh.
Oh.
ukavuta unakaza, ukiunanipa unalegeza.
Ndio.
Alafu unatoa hela kidogo pale, unaenda kununua kitu. Unaelewa hapo?
Mm.
Sasa baada ya pale karne ya 17 Lile neno kwa sababu ya ile kuhifadhi na kutumia likaanza
Ndio. Unaandika?
Naandika.
Karne ya 17.
likatolewa likaitwa sasa bajeti.
Ndio mwalimu.
Bajeti kwa maana ya kwamba unachukua vitu fedha zako ulizohifadhi unazitumia kwa matumizi ambayo umeyapangilia.
Ndio. Ambayo umeyapangilia.
Unaelewa? Ambayo umeyapangilia.
Ndio.
Baada ya pale neno likaanza kuwa maarufu, kile kifuko cha ngozi na neno bajeti ndio vikaanza kutumika. Ndio maana kwenye bajeti zote, iwe Afrika Mashariki iwe wapi, kuna kifuko cha ngozi alafu kinaonyesha kwamba humu ndo nimeshapangilia mambo yako humu.
Na humo ndani huwa kunakuwa kuna hela.
Humu kuna tarakimu, hamna hela baba.
Kuna nyara.
Sawa.
Nyara za tarakimu zenye kuleta hela.
Sawa.
Na ndio sababu na mwalimu, na ningependa kufahamu.
Ndio
Ndio sababu pale Mheshimiwa Waziri wa Fedha anapoingia na hicho kibegi anakuwa analindwa. Yaani kwa nini analindwa? Yaani anakuwa na walinzi mbele na nyuma.
matarajio ya nchi ya mwaka unaofuata anakuwa ameyabeba yeye. Yaani humu anaweza kabeba kilio ama kicheko. Kama ninyi leo mmekuja hapa mmefurahi, mmecheka kwa sababu ya hichi kifuko jana.
Ndio, ndio.
Ndio.
Unaona hapo? Kama wale mama zetu tunasikia hapa baadaye mawigi jana walikuwa wanalia kwa sababu ya hiki kifuko.
Ndio mwalimu.
Ndio.
Kwa hichi kifuko kimebeba kicheko na vilio.
Na vilio. Lakini mawigi si mwalimu samani. Mawigi si tunali wanatakiwa, hatutakiwi kulia sisi kwa sababu dhamira ya serikali kuongeza kodi kwenye mawigi ni kuchochea
Hey, ndio kuchochea wasusi.
watengenezaji wa hapa ndani, wazalishaji wa hapa nchini kwetu, lakini vile vile itaongeza kwa maana ya ajira kwa sababu zitakuwa zinatengenezwa hapa.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo mimi nafikiri hatutakiwi kulia, tunatakiwa kufurahi, kushangilia.
Ndio. Tunataka kufurahi.
Ndio, ndio, ndio. Mwalimu, nilikuwa na swali moja mwalimu.
Picha
Kwani mawigi, kuna kiwanda cha mawigi hapa Tanzania?
hapa. Hapa sasa tutafungue.
Ambacho mwalimu samani ninaweza kumjibu.
Ziwe zinatengenezewa hapa.
Ndio.
Kwa mfano ukienda Kariakoo unakuta wajasiriamali wadogo wanatengeneza mawigi. Yaani kwa njia hiyo ndogo, wengine wanashona kwa cherehani hizi za kawaida, wengine wana, yani kuna namna mbalimbali za kutengeneza.
Okay.
Inawezekana hatujafikia kwenye uwekezaji mkubwa viwanda vikubwa, lakini wapo akina mama wadogo wadogo ambao wanatengeneza mawigi wenyewe kwa mkono, kwa cherehani na kadhalika.
Viwanja vikubwa.
Kwa hiyo mwalimu, kuna nywele zinakuja kwenye meli kabisa kama zinapakuliwa kama mafuta. Yaani kwamba sijui kama umenielewa mwalimu, kwamba zikifika huku ndo zinagawanywa taratibu, ndio mafundi cherehani wanashona.
Inawezekana hata hizo ambazo zimeshatumika wanazirepair na kuzitengeneza vizuri kwa ajili ya kutumika tena. Kwa maana hiyo tena zinaongeza mzunguko wa, ila tu inabidi kuwa makini.
Sawa. Sawa sawa.
Wigi lako ukishalipata inabidi ulitunze, maana hatutanunua mengine tena kutoka nje.
Ndio. Sawa.
Nimepata message kutoka kwa mdau
Sawa.
Ndio.
ananiambia hapa Tanzania kiwanda kipo Mbagala ambacho kinatengeneza mawigi.
Mawigi.
Yeah.
Tuko vizuri kumbe.
Sawa sawa. Sawa mwalimu, samahani kidogo.
Ndio.
Ina maana sasa ulivyozungumza kuhusiana na hiyo bajeti, humo ndani umesema kuna tarakimu.
Kuna tarakimu.
Lakini naona kama limefungwa hivi, kina sehemu ya kufungulia na kufungua. Hamwezi kuwa kuna panya mle.
Hamna.
Kwa nini sasa mwalimu usiniulize kwa nini?
Humu kuna, kwa nini kuna panya?
Mwalimu huyu anauliza maswali ya kijinga mchape.
Panya si huwa anang'ata na kupuliza.
Kwa hiyo inawezekana wamebeba panya ambaye anang'ata na kupuliza.
Sasa si wanasema kuna kipindi fulani hivi niliona mwaka jana wanasema bajeti ya kung'ata na kupuliza kama panya.
Nimeona kwenye gazeti gani hapa? Hii hapa gazeti Mwananchi hapa inasema hii inang'ata
Ndio kama hiyo.
Inang'ata, inapuliza.
na kupuliza.
Sasa kwa mwenye tabia hizo ni nani?
Kwa kuna panya humu ndani.
Mara nyingi.
Panya.
Panya ni panya.
Sawa mwalimu, sawa.
Sasa tuanze sasa na gazeti Mwananchi. Bajeti ya Zanzibar ni trilioni 2.59. Madiwani kulipwa mishahara.
Andika hiyo, utaweza katoka kwa
Zanzibar.
Hiyo ni Zanzibar.
trilioni 5 trilioni 2.
2.59.
Trilioni 2 bwana.
Sawa. Sawa mwalimu, endelea.
Hiyo ni Zanzibar.
Hiyo ni Zanzibar. Hapa anasema inang'ata na
Kwa hiyo madiwani wataanza kulipwa mishahara kama ilivyotokea huku.
kama huku.
Na hii pia imetokea kwenye awamu hii ya 6, madiwani kupata kutoka serikali kuu.
Kama ilivyotoka huku. Ndio. Kwanza ndio. Inang'ata na kupuliza. Serikali imetangaza mkakati mpya kubana matumizi, huku vigogo wapigaji wa fedha za umma wakiwekwa mtegoni. Wakati ambapo elimu bure bila ada ikianzia shule ya msingi hadi kidato cha sita, viwanda vya ndani sasa kicheko na vijana wapewa kipaumbele kwenye ajira. Hiyo ni gazeti Mwananchi ukurasa wa kwanza.
Sawa mwalimu. Sawa mwalimu.
Kuna mambo ambayo yamekuwa highlighted hapo
Mbona wamechora matrek, kuna matrekta hapo mwalimu? Kuna
hapo kwenye kilimo. Mbali na kufuta baadhi ya tozo kwenye kilimo,
So,
Ndio.
lakini kuna baadhi ya tozo kodi zimeondolewa kwa viwanda vya ndani ili kuchochea kuzalisha pembejeo, vitu vya namna hiyo.
Unaelewa hapo?
Sawa.
Hiyo ndio maana kuna trekta.
Chora trekta.
Kuna TEHAMA.
Nichore.
Chuo kitajengwa kule nani Dodoma.
Chuo cha Tehama.
TEHAMA. Hii kwa ajili
Teknolojia ya habari na mawasiliano ndio TEHAMA hii mwalimu.
ya ndio. Hii hapo. Alafu kuna viwanda tumeshazungumza.
Ndio.
Alafu kuna safari.
Safari.
Safari zimefanyaje?
Mwalimu, tutasafiri sana.
Kilio.
Kilio kivipi?
Kilio kwa maana ya kwamba serikali kutumia TEHAMA kuendesha vikao ili kupunguza safari za kwa vigogo ili kuondoa kuokoa mabilioni.
We. Yaani kwa mfano Mheshimiwa Rais anataka kuendesha baraza la mawaziri mfano.
Sasa wako wote Dodoma.
Kwa mfano waziri, kwa mfano kila waziri yuko kwenye shughuli zingine.
Kwa mfano madiwani
Kwa hiyo huna haja ya kusafiri, labda tuseme Dr. Mwigulu Nchemba yuko sijui Lindi huko, Jumaa Aweso yuko sijui Mwanza, sijui hivyo.
anataka kuongea na wamama.
Kwa hiyo anataka kuzungumza nao, huna haja ya kudrive safari ndefu kuja Dodoma. Huko huko
Ndio huko huko uliko.
Sasa tutaishije?
Kumekuwa kuna ule mtindo pia kwenye hivi vilio vilivyoongezeka kwenye magari hapa.
tutaishi.
Na yenyewe pia hivyo hivyo.
Baba alikuwa anasafiri unajua.
Kulikuwa kuna nani ile ndege, amepanda ndege na gari inamfuata chini.
Kwa hiyo anakuwa na faidi, yani anakuwa anaona gari yake kwa chini. Raha eh?
Ndio ilikuwaga hivyo kwa vigogo wa serikali hapa au polio.
Hapa.
Hapa.
Like seriously teacher.
Haya, yes serious. Yes serious. Yaani ndege inapita, yeye anatua Dodoma na ndinga inakuja.
Kwa dereva anakuwa ameondoka lini mwalimu hapo?
Hiyo si labda rais, waziri mkuu, makamu, hadi
Watu walijiongeza.
Sio.
mawaziri.
Watu walijiongeza.
Sio mawazi hata makatibu tu.
Sasa aje atua na ndege kwa anachukuliwa na gari gani sasa?
Kwani hakuna magari huko wanapoenda?
Gari gani?
Apande gari
Sijui.
Sasa nakwambia ofisi iko Dodoma.
nyingine baya.
Ndio tumena anatembea na gari lake na vibao vyake vile.
Basi sawa, tutaona sasa.
Kwa hiyo walikuwa wanapanda ndege alafu dereva anaondoka jana.
Kwa hiyo mwalimu, hizo hela zinazopunguzwa huko ndo zimekuja huku kwetu sisi wanafunzi.
Hata asubuhi zingine zimeongezekea huko wanafunzi kwenye ada.
Zimeongezeka huko.
Lakini pia kulikuwa kuna tabia ile kikao cha bunge kama jana kirefu namna ile.
Ndio.
Tangu asubuhi mtu gari imewaka kwa tiki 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 tiki
Mpaka jioni.
Haizimwi.
Alizimwi.
tangu asubuhi.
Tulikuwa tunalalamika sana.
Mwisho wa siku dereva anamuita girlfriend wake, anamtongozea kwenye gari lenye kiyoyozi mule.
Ndio.
Sasa mzee sasa hatoki.
Wanapiga story mle, anampeleka.
Wanapiga story mule, anampeleka, anamrudisha, wanakaa safari this time. Ukishashuka tu titi off.
I saw.
Lakini mwalimu, hata sisi tulikuwa tunapewa lift wanafunzi kwenye yale magari.
Ndio mkome sasa.
Sasa itakuwaje saa nyingine mwalimu, unaona leo nimechelewa kuja shule.
Kwa sababu umekosa lift.
Kwa sababu yeye ningepewa lift.
Hii ndio inaitwa kung'ata na kupuliza. Wakati unapulizia kwenye ada, unang'ata kwenye lift.
Kama panya.
Kama panya.
Sawa mwalimu.
Sawa.
Hii ni gazeti Mwananchi ukurasa wa kwanza. Tumeongelea kuhusu bajeti ya Zanzibar, tumeongelea pia kuhusiana na maeneo ya kung'ata na kupuliza.
Viwanda, kilimo, eh.
Na maeneo mengi leo kwenye nani magazeti tunaongelea kuhusiana na bajeti ya siku iliyosomwa siku ya jana. Kwa mtu ana swali?
Mimi mwalimu nitauliza baadaye, lakini sasa hivi naona nimekuelewa.
Umeelewa?
Isipokuwa kuna ndugu yetu mmoja naye amesema kwamba hiyo ameifurahia hiyo ya ndege na gari. Baba mzazi Lawena Nsonda.
Oh, baba mzazi, baba mzazi, baba.
Mzee wa Makongoro Chunya.
Eh.
Gazeti Majira ukurasa wa kwanza.
Ndio.
Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea. Samia aweka historia bajeti ya kuwakomboa wananchi.
Aha.
Elimu bure hadi kidato cha sita yanukia. Agusa kila eneo,
Yanukie aje?
Mwalimu angalia utaanguka.
agusa kila eneo nyeti.
Yanukie
Agusa kila eneo nyeti.
Sasa mwalimu samani hapo kwenye hicho kipengele cha pili kuna
Kipengele cha pili, elimu bure hadi kidato cha sita yanukia.
sasa kwa nini inanukia? Ina maana bado tunasikilizia.
Asa bajeti utekelezaji wake unaanza nani Julai mwezi ujao.
Julai.
Mimi nikajua basi inanukia, ina maana tuendelee kusubiri.
No.
Wakati jana usiku tumefanya party nyumbani.
Yaani hapa tushaanza safari na muziki hapa. Tunaendelea zetu.
Sawa. Mbona na hizo cabbage hizi wanakula leo?
Hii kilimo, issue za kilimo. Waziri wa fedha, umesema Mwigulu maana yake nini?
Mtu ambaye yuko juu. Kugulu ni juu.
Kwigulu.
Kwa hiyo
Kwigulu ni juu.
Kwigolia, juu huko.
kwa Kisukuma.
Yaani mtu migulu, migulu.
Kwa hiyo Mwigulu yuko juu kule. Alafu naye mbona niigilizia?
Mchemba pembeni au si chemba?
Bana hiyo sijui.
Njoo chemba.
Nitaka nimuulize
Sasa mwalimu, si muda unaenda. Mpaka tukusubiri ucheke umalize mwalimu, si muda unaenda sana.
ule na kisasi.
Mwalimu, kumbe na umefurahia ada kufutwa. Na mwalimu leo ana furaha mpaka ametukaribisha chai.
Gazeti Nipashe, Rais Samia, serikali iongoze, sekta binafsi ifanye biashara. Piga makofi tafadhali.
Mwalimu, naomba urudie hapo, umesemaje? Wewe uko karibu na nani na ubao.
Serikali iongoze, sekta binafsi ifanye biashara.
Aha. Ah, okay.
Unaelewa hapo? Rais akiwa kule Oman amezungumza, ameeleza kwa maana kwamba kumekuwa na tabia sasa hivi imeanza kujitokeza tokeza, serikali yenyewe inataka ifanye biashara.
Du.
Unaelewa hapo? Yaani wao wao wanasimamia petroli, wao wao wauze petroli, wao wao wawe na vituo vya petroli. Hiyo biashara haiwezekani sasa.
Yaani dereva wewe, kinyozi wewe, wewe si fundi gereji wewe, daktari wewe.
Kila kitu wewe.
Wewe tengeneza mazingira watu wafanye biashara, simamia yale mazingira, watu watii vitu vya namna hiyo.
Miongozo, taratibu, kanuni na sheria.
Yes, Tumeona Kigamboni hapa sasa hivi Pantoni KIJAH juzi alisema hivi vivuko nchi karibu yote hii tia maji.
Sawa mwalimu. Kabisa.
Turuhusu sekta binafsi zifanye biashara.
Ndio.
Wewe weka pantoni yetu simechemsha, fungulia goli sekta binafsi ifanye kazi.
Ndio.
Mchina jana akaanza kazi pale ndani feri.
Nani?
Mchina.
Mchina anaanza anaita Pantoni.
Ukipanda boti za Azam ile.
Yule rafiki yetu.
Ah, yule mshikaji wetu. Jana nimeona nikasema wamemtoa, mimi kwa nini nikienda Zanzibar simuoni tena bebi wangu. Si unajua kwa guarantee baby. Shemeji yenu.
Baby wako sasa hivi yuko hapa anapiga ndondo kabla za
Sasa yuko hapa. Sasa hivi mimi nitakuwa naenda Kigamboni kila siku.
Lakini sasa pia ukimkosa yule, mtaa wake ni mtaa wa Livingstone pale Kariakoo.
Ah, sasa mimi mambo ya kumfuata nyumbani sitaki.
Ndio alipozaliwa, alipokulia.
nyumbani tena.
Mimi nataka nikutane naye majini.
Nyumbani kwake. Sasa sometimes badilisha mazingira.
Ukutana naye majini.
Ndio, ni raha kwenye boti unajua.
Okay. Nasikia tu anataka kupanda ile boti lingine sasa hivi.
Ah, lile nasikia wanapata ice cream.
Lipi lile? Wameshanogewa.
Pantoni ile kile hawataki serikali.
Nasikia lile unapewa ice cream ukipanda.
Sio unapewa, unanunua.
Alamba, alamba, am. Am.
Hivi ziko zina operating mwalimu, zina operating ngapi pale?
Yaani
Boti za Bakhresa.
si zinapishana, sasa hivi zinapishana.
Ziko mbili. Na hizi hazijaathiri mzunguko wa safari za Dar Zanzibar, Zanzibar Dar. Kwa hiyo za kule ziko vile vile. Kwa hiyo mzee anazo nyingi.
Shughuli za hapa hapa.
Sasa hilo swali unauliza kiboko kwa mwalimu na unaona amekishika kile.
Yani mimi hofu yangu ilikuwa ni moja kwamba pengine katika kwamba zile safari za Dar Zanzibar basi pengine labda zimepunguzwa kidogo.
Kuna boti imenani huko? Kaka maisha ni amna asiyependa. Mimi nakwambia hivi, ndio maana nasema hivi, unajua tu serikali yetu sisi inapendaga tu kufanya mambo kina nani. Unajua kama ile wale boti ya Azam hiyo, wamejiongeza skrini pale zipo, kuna biskuti mle ndani, ubuyu.
Ubuyu.
Kila kitu.
Yaani kuna mtu anaongea pia mule.
Chichili.
Sio mnapanda
Bagia.
Anafurahisha, anaburudisha.
sio mnapanda kwenye boti tu mmekaa, kivuko inaanza kuondoka, pi mmekaa tu.
Alafu yani mwalimu hiyo na mimi nili experience.
Ha.
Alafu kuna mwingine akiona umeshika tu kamera hivi, ukigeuza tu hivi ndo anakuja. Wewe toka, wewe shusha kamera. Lakini hamna hata jamani mwalimu
Yaani
Eti, sasa unadhani tutaacha kupanda ile nyingine?
kubembelezana.
watu ilikuja ile lingine le pi watu tusubiri ile kule.
Lakini mwalimu, hizi za Azam zinavusha bure.
Bure vipi si unalipia? Kwani zingine ulipi?
Shilingi ngapi?
Unalipia nauli ile ile kama ya huku.
Unalipa. Afu wanalipa kodi.
Hiyo
Nani analipa kodi?
Si Azam.
Sasa brother, mwalimu samahani eti brother. Hivi mwalimu, sasa katika hali ya kawaida tukiangalia sasa uchumi wenyewe ulivyo, uchumi wa kibiashara kati ya kampuni ya Azam pamoja na Temesa, kwa sababu ukiangalia Temesa ni serikali, Azam wenyewe ni sekta binafsi, wenyewe wanafanya biashara kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar, Zanzibar, Dar es Salaam na kwingineko. Hii 200 200 kweli inawatosha au kuna fungu la serikali ambalo kidogo wanajaziwa
Wao pia wale wanafanya service, wanafanya huduma.
wanasaidia, wameona changamoto.
Wanasaidia.
yani kwa sababu ni issue ya dharura. Kwa sababu nilikuwa najaribu kuangalia 200 200 mpaka ifike thamani ya boti.
Wale 200 200 unaidharau kama unauza shilingi 500 na anapata
Eti.
Sasa inategemea na wingi wa watu,
faida itakuwa. Sasa ni Kigamboni kaka.
Sasa wewe Kigamboni kuna watu wangapi?
capacity ya chombo
Afu siende mbali mwanangu, wa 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 wa.
haichoki.
Alijojo.
Akachu.
Umeandika hiyo?
Nimeandika.
Kicheko walalaoi, kilio kwa vigogo. Tunga sentensi inaanzia na neno kicheko.
Kicheko.
Kicheko sio cheko.
Jana tulilala na kicheko.
Okay.
Baada ya matokeo, baada ya matokeo ni matokeo. Baada ya bajeti kuelekeza kwamba form 5 na 6 hakuna kilala.
Sentensi ndefu hiyo.
Nyumba nzima tukaanguka kicheko.
Mkaanguka.
Baada ya kuwasilishwa kwa bajeti jana, familia nzima ilikuwa na kicheko.
Okay. Tumia neno kwa kutumia neno kilio.
Kilio. Jana baada ya bajeti kutangazwa, vigogo wengi waliangua kilio.
Okay. Tumia neno kilio kutunga sentensi.
Kwa kutumia bajeti au
Tumia neno kilio.
kwa kutumia neno kilio. Baada ya ngoja. Hivi kilio kilikuwa nini tena kingine?
Ni magari ya kifahari ya serikali.
Baada ya magari ya nini?
Ya kifahari.
Magari ya kifahari ya serikali. Fanyaje?
Wamesema itaanza kupunguzwa gharama ya bei rahisi.
Kwamba sasa hivi hujaniambia vizuri mwalimu asisikie.
Magari ya serikali ya kifahari hayana maana, tunaanza kuna magari ya serikali ya bei rahisi.
Mbona mnatongozana darasani?
Baada no, mwalimu alikuwa ananisaidia mimi jana nilikuwa sijaelewa.
Sasa sijamfundisha.
Twende.
Alikuwa ananisaidia. Unajua baada ya serikali baada ya bajeti ya jana kusema kwamba serikali itaanza kununua magari ya kawaida ya bei rahisi. Tunaachana na yale mashangingi. Samahani mwalimu, mashangingi na ike maua. Vigogo wangu kilio.
Okay. Gazeti Nipashe ukurasa wa kwanza, kilio cha kidato cha tano cha sita wafutiwa ada. Zanzibar tozo kwa kampuni mtandao.
Kicheko.
CAG apewa meno zaidi ya kung'ata.
Aha.
Kicheko na kilio.
Magari ya serikali stop.
Kilio. Ndio hiyo kilio nilikuwa nakuambia.
Watumishi kukopeshwa.
Kilio.
Tozo za uzalishaji mafuta ya kupikia
Umenipa jibu la uongo.
Ni kweli.
zaondolewa.
Hebu rudia, rudia, rudia.
Usaili, tozo za uzalishaji mafuta ya kupikia zimeondolewa.
Wakina mama kicheko. La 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 la.
Hiyo sawa.
Usaili wa ajira serikalini kwa Kiswahili.
La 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 la
Naona sasa.
Mambo ya tell us about yourself.
Sisi Saint Kayumba mimi hapa sinawakilisha.
About yourself.
La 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 la.
Mwalimu, nafikiri hapa mimi nimekuelewa vizuri sana hapo. Na ndio maana umeipenda hiyo, naona mpaka hata fimbo umeshusha chini kwenye masuala ya usaili, kwamba kuna mtu mwingine ni mtendaji mzuri sana kwa alichokisoma katika fani mbalimbali au katika fani husika ambayo yeye ameisomea. Ni mtendaji zaidi. Ni mtendaji zaidi na anaweza
Maelezo ya kina.
akakupa maelezo ya kina na matarajio yake kwa kampuni au kwa taasisi husika endapo atapata nafasi hiyo. Lakini sasa kwenye kutema gego sasa, ili kuelezea yale ambayo anataka kuzungumza, ambayo atayafanya
Mtihani.
Ndo mtihani.
kwenye kuunga sentence, sijui past tense, weka na nani na nani.
Mtihani huko hapo.
Lakini mpe meza hapa atengeneze. Ana hii meza itaonekana uchafu kwamba nitawatengenezea meza zaidi ya hii. Unajua huyu ni mtu. Lakini kama unaitaita nani English, tutawakosa wataalamu wengi.
Huo ni mtihani.
Nataka nimalize hapa asubuhi ya leo.
Ndio.
Kuna habari ya kuhusiana na bajeti tumeshazungumza. Polisi atema bungo.
Ametema hadharani.
Alikula bungo?
Alikuwa bungo, alikuwa bichi.
Alikuwa hajaweka chumvi hilo. Ilikuwa unajua bungo sipeka chumvi eh?
Arejesha mlungula aliyopewa na mfanyabiashara.
Alindwa.
Alindwa.
Yaani sijaelewa.
Sasa mbona bungo na mlungula?
Bungo lina maua.
Alina maua na mlungula
Lidude lilishindwa kupita hapa.
kakaba.
Hakuweka chumvi huyo.
Wakampiga ngumi. Kuna mfanyabiashara bwana alipata zahama ya issue za mafuta.
Akatema.
Ndio.
Alipata zahama issue ya mafuta, akakutana na Koplo ametaja kwenye gazeti.
Mwalimu, hiyo ni story ya kweli au unatutumia?
Ndio story hapa ya askari sasa, nakupa story ya huyo polisi. Akapata zahama. Alipata zahama akakutana na huyu askari.
Zama ni jina la rafiki yangu.
Askari akamwambia, nipe milioni 3 ama sivyo nakufungulia kesi ya uhujumu uchumi.
Yaani mafuta yalifanyaje? Mafuta yalifanyaje?
Huyu jamaa akafanya si bila vibali. Fanya biashara mafuta bila vibali.
Kwa hiyo milioni 3 tu.
Huko Magu huko nyingi.
Nyingi.
Akamwambia nipe milioni 3 ama nikufungulie kesi ya uhujumu uchumi. Mwamba akasema haina noma, mimi nitakupa hela. Lakini hapa mwanangu nipo
Oh, tete.
akaanza kutafuta hela za
Ma.
Zile za kupasha zile.
Lakini sasa Yesu alikuwa anafanya biashara isiyo halali.
Lakini sasa umetaka nani? Yeye ndo anaponea hapo. Yeye yuko tayari kufuata taratibu zingine.
Kifo cha wengi ni harusi.
Ila tu kukupa wewe milioni 3 ndio ilikuwa mtihani.
Yeah.
Hey, ikawaje mwalimu?
Basi akapewa nani?
Za moto.
Za moto.
Kupewa za moto, ishi imeenda. Za moto kwenda nazo za kwake mwenyewe sasa. Baada ya kutoa taarifa kaenda nazo mwenyewe. Baada ya kukabidhi za kwake ndio akaenda kutoa taarifa. Nimetoa jamani.
Alizisoma namba hizo hela.
Inaonekana kwenda bwana ikaonekana kwamba kweli akakiri kwamba mimi nilichukua zile na kwa amesimamishwa kazi.
Huo si mpango mkakati.
Mwisho sasa ikabidi bwana ishi hivyo na mwanangu hii issue hivyo kama mrudishie jamaa hela yake.
Kwa hiyo amemlinda.
Ndio hapa ameeleza sasa. Bwana umemrudishia, ama
Anaendelea na kazi.
Kwa hiyo msala umeisha mwalimu.
nimekusamehe, rudi kazini.
Yaani mwalimu Samuel una story.
Kwa hiyo amesamehe. Lakini pia si vibaya.
Kwa hiyo yule mwalimu
Inawezekana lilikuwa kosa lake la kwanza ndio alikuwa anajifunza.
Anajifunza. Unajifunza kutokana na makosa.
Wakati mwingine sio lazima, wakati mwingine mimi ambacho nimejifunza watu kama hawa ambao wamepita jeshini alafu kumfukuza tu kazi kiolela, mwisho wa siku ndo unakuja kutengeneza majambazi huku mtaani.
Alafu dunia sio kukomoana. Ndio. Sasa bwana, nataka nikupe mastori ya town ya asubuhi ya leo.
Aha.
KIJAH pamoja na PJ.
Naam mwalimu.
Nitoe pongezi zangu kwa KIJAH kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Kwa sababu yeye sio mtu wa mawigiwigi. Yeye mtu ni mtu wa kati moja za kinyama
Oh,
Sio ubaili.
kichizi. Sio ubaili.
wewe.
Kwa sababu ubaili kama huna hela, lakini hela anazo, anaweza kuweka manani.
Ndio.
Na kwa taarifa yako, style ya kufanyaga KIJAH ni gharama zaidi kuliko wigi. Wigi unaweza kulala hadi wiki 3, wiki 4.
Ajui. Umeona eh?
Lakini hizi nywele kila wiki lazima ziingie kwa ajili ya kupigwa nakshi nakshi.
Alafu sinyoi kwa buku 5 bro.
Ndio hiyo. Kwa sababu zinawekwa na unyunyu, akipiga na ile miwani yake ile, anakuwa amenyosha kichizi.
Kuna tahadhari juzi ilipita mwalimu Samueli. Sijui hivi upepo umepungua. Kuna upepo?
Kama mawigi yatapepea.
Kuna upepo.
Kuna upepo ulipiga piga katikati hapa.
Mawigi yatapepea.
Kuna mama mmoja msamaria mwema kweli anasema jamani tujitahadhari jamani, tahadhari. Upepo huo.
Tutapeperushwa.
Huyo mawigi alikuwa anadondoka.
Yaliondoka. Upepo sema mwezi wa 8.
Kwenye boda boda. Watu wameokota.
Sasa kuna watu ambao wanakuwa wananyoa wakina mama, wakina dada, kama kina KIJAH, cutting master na wengine ambao wamekuwa watu wetu sana kwenye saluni ambapo tulikuwa tunaenda mikoani. Jana bwana vijana wakafurahi na wenyewe.
Vinyozi.
Vijana
Vijana, gharama ilikuwa kubwa kwa yule mawigi eh?
Nimekuelewa.
Unajua ni nini?
kwa sababu sisi pia sikuwa hatujui maana nini mawigi.
Hivi kuna wigi mpaka la milioni 5 nasikia.
Gari wigi unanunua kabisa gari.
Kuna wigi kiwanja.
Kwa mtu anavaa viwanja kila baada ya wiki 2.
Kiwanja Mbweni.
Ana kiwanja kingine.
Kiwanja Mbweni huko Bagamoyo.
Bwana isha mawigi hapa.
Kwa hiyo vijana wameshangilia, ngoja kwanza.
Jana ilikuwa ni party usiku.
Kwa sababu yale mawigi ni gharama.
Mawigi gharama.
Yale yanayokuja kutoka nje. Sasa kama tutatengeneza wenyewe hapa, maana yake itawasaidia pia nyie, yatakuwa ya bei rahisi.
Ndio maana yake. Ndio. Na afu Mbagala sio bado kuyafuata.
Mbagala hapo tu.
Kwa maana anaweza kuchukua mzigo kiwandani. Huyu hapa Waziri Mwigulu akizungumza siku ya jana.
Wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki zimekubaliana kuongeza ushuru wa forodha kutoka asilimia 25 hadi 35 kwenye nywele bandia zinazotambulika kwa HS kodi 6704. Hatua hii inalenga kulinda wazalishaji wa ndani wa bidhaa hizo na kuongeza ajira moja moja na kuongeza mapato ya serikali.
Mheshimiwa Waziri, hatujasikia vizuri au hatuja. Hebu rudia hapo.
Nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki zimekubaliana kuongeza ushuru wa forodha kutoka asilimia 25 hadi asilimia 35 kwenye nywele bandia zinazotambulika kwa heading 6704. Hatua hii inalenga kulinda wazalishaji wa ndani wa bidhaa hizo na kuongeza ajira moja moja na kuongeza mapato ya serikali. Nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki zimekubaliana kupunguza ushuru wa forodha kwa asilimia 25 hadi 10 kwenye mafuta mengineyo ya petroli yanayotambulika kwa HS code 2710 1910. Lengo la hatua hii ni kutoa unafuu na kulinda watumiaji wa bidhaa hiyo. Nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki zimekubaliana kutoza ushuru wa forodha wa kiwango cha asilimia 35 kwenye sigara za kielektroniki zinazotambulika kwa HS code 85 43 10 40 00. Lengo la hatua hii ni kulinda mnyororo wa thamani.
Nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki zimekubaliana kufanya marekebisho kwenye tafsiri ya HS code 7310, 2920, 7612, 9010 ambazo awali zilikuwa zinatafsiriwa makasha ya kufungashia vinywaji.
Na ishu ya mawigi kwamba Jumuiya ya Afrika Mashariki na Afrika Mashariki tumekubaliana. Kingine ndio jambo ambalo limeleta furaha kwa walalahoi, na hili ni jambo la ada.
Ndio.
Huyu hapa Mheshimiwa Waziri wa Fedha pamoja na Mipango mwenye dhamana yake akitoa ufafanuzi kuhusiana na mapendekezo.
Ili kupunguza gharama za watoto hao, Mheshimiwa Rais, kama Mheshimiwa Rais alivyoielekeza Wizara ya Fedha, napendekeza kufuta ada kwa wanafunzi wa kidato cha 5 na 6.
Tuna imani na Samia. Mheshimiwa Jacqueline, Mheshimiwa Jacqueline, Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani. Waheshimiwa wabunge, tafadhali, tafadhali, tafadhali. Simameni tu mpige makofi, habari ya nyimbo humu ndani hairuhusiwi.
Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Waziri, rudia kidogo hapo.
Mheshimiwa Spika, kwa sasa tuna takribani wanafunzi 90,825 wa kidato cha 5 na wanafunzi takribani 56,880 wa kidato cha 6. Mahitaji ya fedha ni takribani shilingi bilioni 10.3. Ili kuwapunguzia gharama watoto hao, kama Mheshimiwa Rais alivyonielekeza baada ya kuguswa sana na shida wanazozipata, napendekeza kufuta ada ya wanafunzi wa kidato cha 5 na 6. Kwa hatua hiyo
Kwa nini siku hizi hawaimbi?
Mwalimu, samahani kidogo kabla ya kuimba. Mbona waziri amesema anapendekeza kufuta ada?
Kwa sababu idhini inatolewa na bunge.
Baada hapo si bunge ndo linajadili na
Wakipitisha inaenda imekubalika.
Niandike hii.
Andika idhini, waziri anachowasilisha bungeni ni mapendekezo, akiwa anaomba ridhaa ya bunge kwa muktadha ambatanishi aliyowasilisha.
mapendekezo kwa bunge.
Unajua kwa nini nimeuliza hivyo Mwalimu Samueli? Kuna story moja ulitoa ukasema inanukia. Alafu huku mapendekezo. Kwa hiyo sasa nikaona kidogo kuna
Okay. Wanaweza kakataa.
si ndio maana nilikuwa na doubt.
Wabunge sema sasa hapana, waendelee kulipa.
Tuvue uniform.
Hakuna mwanafunzi. Tusivue uniform. Tuendelee kuvaa, yani tuendelee kusherehekea kwa sababu imani yangu kwa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na makofi yale waliopiga,
Na vile walikuwa piga makofi vile inaonekana kabisa
Hawezi kupinga eh?
maana yake wamekubaliana nalo hili.
hawezi kupiga.
Na mpaka wameimba, Mheshimiwa Spika akawaambia hairuhusi kuimba. Na imani sana na bunge.
Sasa ninaomba nichukue fursa hii kwa kifimbo kabisa chini, kivua na viwani.
Kufanyaje?
Nachukua fursa hii kumuomba baba yetu,
Aliye mbinguni.
rafiki yetu, ndugu yetu, Jenerali Mabeo, kama ambavyo anapita sehemu mbalimbali kuaga,
Oh.
sisi kama 360 timu ya taifa tunaofanya mambo makubwa ya kitaifa, tunamuomba tukae naye, tupige naye interview, tuzungumze, akiwa anawaaga pia jamii ya wana 360 ambao ni Watanzania kwa ujumla wake, tuzungumze mambo.
Timu ya taifa. Ya na Watanzania.
Inawezekana kokote wale kwenda kule wanaongea mambo serious serious, sisi tutaongea mambo mepesi kabisa ya kawaida. Ninamsihi Jenerali Mabeo,
Unamsihi au unamuomba?
namuomba atukubalie ombi letu la kuzungumza naye mastori ya town, aje tukae hapa, hata akisema tumfuate,
Wewe huyo asije, tumfuate kwa heshima kubwa alionayo.
tuingie kambini, tuingie na mitutu.
Wewe uliona ale wewe kambini. Kambini.
Unaogopa kambini?
Si nyumbani kwake labda.
No, kambini ndio fresh.
Ya akishamaliza Kuaga. Yaani unajua jana kilichotokea bungeni kimeashiria ni kwa namna gani anapendwa sana. Wale ni wawakilishi wananchi. Kama wawakilishi wetu wameonyesha heshima kubwa vile, kuonyesha kwamba wanampenda, wanamkubali kwa makofi mengi kiasi kile, zaidi ya dakika, yani makofi yalifika zaidi ya dakika 3. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Watanzania tunampenda jenerali. Na I don't know kama naruhusiwa kusema nachotaka kusema, lakini no way.
Unataka kusema I love you? Ah, okay.
Kimsingi nampenda kama kiongozi wetu.
Ah, okay. Ndio.
Hii amani tulionayo yeye ndo ambaye anaisababisha, kwa sababu wewe unajua tulichopitia hapa katikati.
Ndio.
Yeye asingeamua, asingekuwa mtiifu, asingekuwa anailinda katiba, angekuwa mwenye tamaa, chochote kingeweza kutokea.
Alikuwa mwenye tamaa.
Kungetokea machafuko. Hii amani tulionayo, tumevaa uniform leo hii hapa, tunashangilia, hiki kitu kisingetokea.
Ndio.
Kwa hiyo Jenerali Mabeyo ni mtu mwenye heshima kubwa kwenye nchi hii, ameacha alama kubwa sana, ameweka historia kubwa sana.
Ndio.
Hiki kitu hakikuwahi kutokea kwenye historia ya nchi yetu, lakini ameweka heshima kubwa sana.
Ndio.
Mimi hapa naongea kwa niaba ya timu ya taifa nikiwa kama ndo kiranja mkuu wa timu ya taifa, dada wa shule.
Ndio. Dada wa shule
Tunakuheshimu sana jenerali, na tungetamani kuzungumza naye kwa niaba ya Tanzania.
kabisa.
Kwa kujazia kwa KIJAH, afanya kazi nzuri sana ya kuilinda katiba.
Kaka mkuu. Bas. Jana pale bungeni jenerali akawa anaagwa baada ya kupata nafasi ya kutambulishwa.
Ndio.
Watu wengi walikuwa wanatambulishwa,
Yeye ndo alikuwa wa kwanza eh?
akatambulishwa jenerali, kwa maana kwamba na baadaye tukaambiwa kwamba hiki pengine kile ndio kikao cha mwisho kabisa yeye kuhudhuria, kwa sababu ofisi ya kwake imemtaarifu ofisi ya bunge kwamba I'm no longer at ease, this is mwezi wa mwisho, namaliza mambo yangu, baada ya hapo na staff kwa ufahari. Huyo hapa speak.
Na usalama yupo Jenerali Venance Salvatory Mabeyo, mkuu wa majeshi ya ulinzi. Jenerali, inabidi usimame mpaka makofi yaishe. Haya, asanteni sana. Sasa waheshimiwa wabunge, kabla hajakaa ameniandikia barua kuhusu kustaafu kwake jeshini. Kwa hivyo, kwa sababu hatutapata fursa kama hii ya yeye kuwepo hapa wakati nikisema haya, na baadhi yenu mmeshamuona akionana na viongozi mbalimbali kwa ajili ya kuaga, lakini nichukue fursa hii kwa niaba yenu, na kwa sababu hapa ni bungeni, basi kwa niaba ya wananchi wa Tanzania kukushukuru sana kwa utumishi wako kwa taifa hili.
Hiyo ndio ilikuwa siku ya jana wakati anaagwa na kuzungumza pale kwenye bunge. Jana tulizungumza kuhusiana na Mwanza,
Ndio.
milimani,
Ndio.
Milimani kule, Igogo huko, Mikuyuni huko, Igoma Igoma huko,
wawekezaji. Yes, tukawa tunazungumza kutaka kujua wanauza milima yote, uuzaji
Bugando huko,
Eti wanauza.
ukoje, wawekezaji haki zao, issues zikoje.
Kiseke huko.
Tukasema tutafute nafasi pia kuzungumza na meya kupata uhakika. Uzuri juzi kati tulikuwa naye, tukapiga naye story.
Yes.
Nataka kujua kwamba hiki kilichopo kweli, hiki wanachouza ni kweli au issue ikoje? Maana watu wengine magazeti yetu haya yanajiongeza sana.
Biashara.
Hivyo wanakuwa wanauza au wanapata mwekezaji?
Wapi?
Si, yani tunatafsiri kwamba walikuwa na dhamira ni kuuza au
Siku sana nunua.
anakuwa ananunua eh?
Yani kuna vitu viwili. Kuna pengine tafsiri zinaweza kuwa ziko tofauti. Lakini hapa tunaangalia uhalisia. Kitu hicho kipo kweli? Kwa sababu kama kweli kipo, ina maana kwamba lazima kuna fidia au pengine watu watalipwa vizuri zaidi wakapatiwa makazi bora zaidi. Sawa. Lakini inawezekana pia kwamba hiyo story haipo, imetengenezwa. Ndio maana nikasema kwamba turudi kwenye uhalisia.
Ndio.
Vyanzo vinasemaje? Kitu hicho kipo kweli?
Aya.
Sasa Baada ya jana kusoma kwenye gazeti na habari hizo kutapakaa katika maeneo mbalimbali ikiwemo kwenye mitandao ya kijamii, tukasema tumtafute mstahiki meya Sima Constantine Sima ambaye ndo hilo eneo liko katika eneo lake.
Ndio. Hiyo himaya.
Ni hivi ile ni Nyamagana? Ehe. Kwa hiyo tupate kuzungumza naye. Mbona ameondoka? Alikuwa hapa kwenye line ya simu ili atupe ufafanuzi kidogo kuhusiana na jambo hili.
Yeah. Yaani tu kwamba aseme tu ni mpango huo upo au haupo. Kwa sababu kiukweli kabisa jana imeleta kama taharuki hivi. Imeleta taharuki.
Sasa mstahiki meya huyu hapa.
Okay.
Mstahiki meya, habari ya asubuhi.
Salama salama, habari KIJAH?
Salama, umeamkaje?
Nashukuru Mungu tunaendelea vyema. Habari hapo?
Salama, huko moja kwa moja mubashara kabisa kupitia kipindi cha Cloud 360.
Okay,
Na tumekupigia kwa sababu ya taarifa ambazo tumeziona jana, na pia tulisoma kwenye gazeti kupitia kipindi hiki kwamba eneo la kule milimani
naam, sawa sawa.
kuna mwekezaji ambaye amepatikana na eneo hilo wananchi wanatakiwa kuhama ili aweze kupatiwa mwekezaji. Ukweli ukoje katika hili?
Kwanza nipende kuliweka hili sawa. Hakuna mwananchi ambaye ataenda kuondoka katika maeneo ya milimani, na hii taharuki imekuja mara baada ya kupata ugeni wa Mheshimiwa Balozi kutoka balozi wa Tanzania nchini Brazili. Alipata kuja na wageni ambao walikuwa ni wawekezaji wakiwa wamejielekeza katika maeneo ya kuwekeza maeneo mbalimbali. Moja ya sekta ambazo walijielekeza ni uwekezaji katika sekta ya viwanda, lakini pia utalii, na nadhani unafahamu kwamba sasa hivi tuko katika uchumi tunakimbia katika diplomasia ya uchumi, na mbali ya hili sasa yapo maeneo yakiwepo maeneo ya uwekezaji katika ujenzi wa nyumba walikuwa wameonyesha interest, lakini hizi zilikuwa ni hatua za mwanzo kuonyesha kwamba wao ni moja ya watu walikuwa interested kuanzisha mahusiano ya kirafiki baina ya miji yetu hii mikubwa Rio na jiji la Mwanza. Kwa hiyo wawekezaji hawa walikuja kwa ajili ya kuifahamu Mwanza, lakini pia kuangalia sehemu ambazo wanaweza wakawa moja ya partners katika uwekezaji. Kwa hiyo swala la milimani hili alikujadiliwa kabisa, na hii taharuki imekuja tu mara baada ya kuonekana wawekezaji hawa wamefika na kuangalia maeneo rafiki ambao wanaweza wakashirikiana sisi katika partnership ya maendeleo. Lakini hakuna sehemu yoyote ambayo tumekubaliana na tulikuwa ni hatua za mwanzo kabisa za kuangalia namna ya uwekezaji katika maeneo yetu mbalimbali ikiwepo maeneo ya viwanda na sehemu nyingine kadha kadha.
Sasa mnafanyaje ili kuondoa taharuki ambayo imetokea katika maeneo hayo ambayo walikuwa wanadhaniwa kwamba wananchi watahamishwa, ili wawe kwenye hali ya amani, waondoe hizo taharuki?
Kwanza, jambo la kwanza, sisi kama serikali tumeendelea kutoa huduma, na moja ya bajeti ambazo tumetenga ni kupeleka miundombinu katika maeneo husika, hususan maeneo ya milimani, tukitenga kupeleka barabara za mawe kule, tumekuwa tukipeleka maji safi na maji taka, lakini pia tumekuwa tukiweka mifumo kwa ajili ya upatikanaji wa umeme na huduma za kijamii. Hii ni dhahiri kwamba dhamira ya serikali kuendelea kuya maintain maeneo ya milimani bado ni kubwa, na tumeenda mbali zaidi. Sasa tunatoa leseni za makazi. Hii inamaanisha kwamba mtu aliyoko mlimani anaweza akatambulika serikalini kuwa ni mmiliki wa ardhi. Kwa hiyo iwapo kuna uwekezaji wowote unakuja, mwananchi atakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata kushirikishwa katika zoezi hili, naye ana uhiari kuingia katika mkataba au kutokuingia katika mkataba. Kwa hiyo hili niliweke sawa kwamba mwananchi ni mtu wa kwanza kabisa, lazima wafahamu wananchi kwamba utolewaji wa leseni za makazi ni kibali maalum ambacho kinampa yeye fursa ya kumiliki ardhi yake na kuifanyia chochote kile anachotamani kufanya. Kwa hiyo hili waondoe hofu kabisa, na tumejitahidi kutoa taarifa, na pia waheshimiwa madiwani pia tumekuwa tukiwapa taarifa hizi kwenda kupeleka uelewa kwa watu walioko milimani.
Okay. Pija una lolote?
Hapana, nafikiri ameiweka vizuri.
Sam? Shukrani sana mstahiki meya, tutakie kazi njema na kila la heri.
Shukrani sana, shukuru sana.
Okay. Mstahiki meya wa jiji la Mwanza Sima Constantine Sima kama ambavyo ameeleza.
Mwanza.
Najua imenikumbusha story ya wakati mimi nasoma enzi za mkoloni, story ya Nyonya Damu.
Story ya nani?
Nyonya damu.
Oh, nyonya damu.
Yaani mkiona gari limekuja limebeba first aid na akatokea tu siku kuna umetokea tu pale, watu walikuwa wanakimbia.
Ule msalaba mwekundu.
Akatokea na mtaalamu mwenye rangi fulani.
Kwa maana kwamba watu tuna tendency ya kujiongeza. Yaani ukishaona watu wanatembea, wamekuja nakagua maeneo, wanaangalia, hata sio sababu wanataka kutumia ile eneo kuangalia tu ile view pale palivyo, basi kuna mtu mmoja ambaye lazima tu ata develop story kutokea pale.
Yaani sisi tupe kichwa cha habari tu, story tutaandika.
Na.
Speaking of that, hiyo nani story ya nyonya damu, nakumbuka tukiwa primary school. Nina rafiki yangu, sio nilikuwa, huyo ni rafiki yangu mpaka sasa, anaitwa Salma Naheka pale Lindi. Sasa wakati tunatembea hivi, tunatoka shuleni, likaja gari la wazungu. Salma ni mweupe. Sasa alipokuwa mdogo alikuwa mweupe zaidi, mweupe sana mzuri. Kwa wale wazungu wakasimamisha gari, wakamchukua. Yaani akaambiwa apande na yeye akapanda. Si unajua zile akili za watoto, afu tulikuwa tunashobokea wazungu kipindi kile. Akapanda kwenye ile gari. Sisi tukaanza kuogopa bwana. Amechukuliwa na wanyonya damu Salma. Sijui itakuwaje. Yaani tukaanza kuogopa mpaka tumelia. Mimi nina rafiki yangu mwingine anaitwa Bibie Mwalimu, ndo tulikuwa naye. Basi mpaka tukalia. Bibie yule tulimwona pale uwanjani, rafiki yangu yule ehe.
Yes.
Basi sasa wakati tunaendelea sisi na hofu na kulia, tunamwona mwenzetu anakuja ana pipi, ana chocolate, sijui ana manini nini, yani mazagazaga kibao. Kwa hiyo ndio nimenikumbusha hiyo story.
Na nilikuwa nataka niongezee kitu kimoja Sam kuhusiana na issue ambayo umeweka vizuri kwamba watu wamekuja wanatembea tu hofu, ndio ikaunganisha na story ya nyonya damu. Unajua yani ukitazama dunia alafu ukasogea karibu sana na Brazil, alafu ukauzumu mji wa Rio, mandhari yake yanafanana kabisa na jiji la Mwanza. Ile milima milima ya ukiangalia na watu kule Rio watu wamejenga milimani na vitu kama hivyo, lakini inawezekana hofu imekuja kwa sababu watu wameingia tu. Pia japo wale watu wageni wamefika, kwanza kitu cha kwanza attraction ya kwanza kabisa ni kuangalia, mbona mazingira kama ya Rio ya kwetu nyumbani, unaona vitu kama hivyo.
Wameona ile mbona kama kwetu. Kwa hiyo mwalimu,
Basi beta wewe hapo utakuwa unasoma maoni ya watu wengine mbalimbali, wanafunzi wengine ambao leo pia wamefurahia jambo hili lilikuwa limeendelea, wakati mimi naenda kujiandaa na somo la pili ili tuje kulisoma vizuri hapo.
Ndio. Lakini mwalimu, tutakuwa na mtaalamu baadaye,
Baadaye tutakuwa na mmoja kati ya ni mtaalamu ambaye naye anakuja kushangilia na sisi, Dr. Kinyondo.
Dr. Abel Kinyondo
Atakuwepo hapa kwa ajili ya kuendelea kuidadavua, kuichambua bajeti ambayo imewasilishwa jana na ndugu yetu aliye juu, Mwigulu, juu mawinguni, mbinguni kule. Lakini ujuu wake huu umeshajiishwa na Mheshimiwa Rais. Maana Dr. Biteko, Mheshimiwa Dokta, alikuwepo hapa na tulimpa sifa. Akatuambia hizo sifa si zangu, hizo sifa ni za Mheshimiwa Rais, usinisifie mimi, nyama tumpakulie yeye. Kwa hiyo tusimpakulie nyama sana Dr. Mwigulu, nyama ziende kwa Mheshimiwa Rais. Sasa kupitia 0773 160 360 wanafunzi wenzetu wametutumia ujumbe. Nikianza na huyu hapa anasema, aisee, binafsi sichoki kuwafuatilia kipindi chenu cha Clouds 360, kwani kila siku mnakuja na ubunifu mpya ili kufikisha ujumbe kwa wadau.
Ndio.
Tunakushukuru sana kwa ujumbe wako. Anasema habari za asubuhi, nipo Moshi. Kuna sehemu wazungu wanakuja kutalii, ni wengi sana, wanalipa shilingi 10,000 kwa mmoja. Magari kwa siku zaidi ya 100 yanapanda huko juu, panaitwa Materuni, pana maporomoko ya maji, lakini barabara ni mbovu sana, mvua ikinyesha magari yanapita kwa tabu. Basi sawa, ujumbe utakuwa umefika. Jamani, huyo mwalimu Sam ni wa somo gani?
Science Kim.
Sam, wewe ni mwalimu wa somo gani? Alafu wewe mwanafunzi KIJAH, mbona nywele ndefu? Mwanafunzi PJ hajafua shati.
Jamani, mbona
Mmetisha sana, nyie ni timu ya taifa kweli, nyie ni number 1, hamna kitu kingine kama nyie. Tunakushukuru sana jamani, nywele zangu kipilipili, si nimechana hizi. KIJAH habari za hapo. Okay, asante sana jamani. KIJAH, unaweza kwenda kukagua bahari wakati una shida nayo? Fundi X wa Mkamba Kilombero. Sijaelewa umemaanishaje besti yangu. Tupo pamoja timu ya taifa, ila leo mmetisha sana. Mimi Mklauzania halisi Egon Junior, hakunakuleft. Na kwa kweli una left vipi kwa mfano? Baki hapo hapo. Clouds TV mko vizuri sana. Habari anaitwa, mko vizuri sana kwa habari. Anaitwa Hamisi Juma kutokea Tanga. Nisome message ya mwisho kwa sasa. Habari, naitwa Bawaziri kutoka Kilosa.
Hawa wanafunzi KIJAH na PJ, mbona sketi na suruali na PJ ni tofauti? Sisi tunasoma shule tofauti. Ngoja nikufafanulie. Mimi hapa nawakilisha wanafunzi wenzangu wa sekondari za kata, tumehitimu kidato cha 4, tumefaulu kwenda kidato cha 5 shule za serikali. Lakini wazazi wangu hawana ada, walikuwa wanahangaika, wanapambana, tunafanyaje kupata ada? Kwa hiyo niko hapa kuwawakilisha wenzangu ambao Mheshimiwa Rais na serikali yake ya awamu ya 6 imeona impunguzie mzigo au iwapunguzie mzigo wazazi wetu kwa maana ya kupunguza ada. Sasa hivi wazazi wetu jukumu lao ni kutafutia vifaa tu vya shule na mengineyo ili tuweze kwenda shule. Na mwenzangu PJ yeye amemaliza zile saint nini nini zile shule za kishua. Kwa hiyo yeye yuko hapa kuwakilisha wanafunzi wa shule za kishua, ingawa tuko kwenye darasa moja, leo ndo tumekuja kukutana hapa darasani, na yeye kwa sababu wa kiume anavaa uniform tofauti na sisi wanafunzi wa kike. Kwani hujui mwenzangu, sisi wanafunzi wa kike tunavaaga saa nyingine blue, afu wanawake wa kiume wanavaa suruali za kaki. Naitwa Binti Lindi, mwanafunzi wa kidato cha 5 mpya kabisa. Niko na mwanafunzi mwenzangu Paul James PJ. Kwa niaba ya mwalimu wetu Sam Sasali, tunakwenda mapumziko mafupi. Tukirejea hapa tunakuja na Dr. Kinyondo. Usiondoke, hakuna kuleft.